Tunamwona profesa anamwambia Frenki, nilikuwa naongea na mwanangu Maria kama nilivyoongea na wewe leo asubuhi. Frenki anamwambia sawa, ongea naye, ni mwanao sasa. Frenki anamwambia Maria, msikilize baba, aliniweka kikao asubuhi kama nilivyokueleza. Anamwambia haya baba, baadaye. Tunaona Frenki anatoka, anamwacha baba yake pamoja na Maria. Lakini tunamuona Thomas yuko na Vivian, anamwambia Vivian, Vivian, profesa amefika eh? Vivian anamwambia ndio amefika, yuko meeting room. Tunaona kwamba Mr. Thomas anamwambia kwani leo tuna kikao leo? Vivian anamwambia hapana, anaongea na Maria. Mr. Thomas anacheka anamwambia asante kwa taarifa. Tunaona Mr. Thomas anaondoka. Lakini Vivian anamtizama Mr. Thomas alafu anafonza. Tunamuona Mr. Thomas anaweza kufika meeting room, lakini anapofungua anasema samahani profesa, nilijua uko mwenyewe. Naweza kuondoka, ngoja niwaache muendelee kuongea. Profesa anamwambia hapana, huyu shamaliza naye, wewe ingia tu. Mr. Thomas anasema sawa, okay. Mr. Thomas anamwambia Maria, haujambo Maria? Tunaona Maria anamtizama tu Mr. Thomas, lakini profesa anamwambia Maria, Maria, nimekupa wiki moja tu uachane na Frenki, la sivyo utayachukia maisha yako. Na anamwambia hivyo mbele ya Mr. Thomas. Tunaona Maria anaondoka huku akimtizama Mr. Thomas. Mr. Thomas anamwambia profesa, nilijua uko mwenyewe. Profesa anamwambia karibu. Lakini pia tunakuja huku kwa Eva na Juma, tunaona Eva anamwambia Juma, hebu nawe acha masiara bwana, mimi naweza kununua, yaani mimi mpaka kukuambia wewe nimeshajipanga. Juma anamwambia hebu nisikilize bwana, hebu bora ununue vitu vidogo vidogo kama biskuti lakini haya mambo makubwa utakuja kupasuka, huna hela hiyo wewe. Tunaona ya kwamba Eva anasema kwa hiyo mimi nimnunulie biskuti, apple, hayo ndo mambo natakiwa nimnunulie mimi. Tunaona kwamba Juma anamwambia ndio, unatakiwa ununue vitu kama hivyo, yani ununue kama t-shirt, maepo, biskuti. Eva anamwambia Billy, kwa hiyo ninaomba uwe tayari, baadaye nataka nikutume kwa sababu hizo zawadi nataka nimpe leo leo usiku. Sawa? Juma anasema sawa, nitafanyaje sasa, hakuna namna, inabidi tu nikubali, maana nyinyi ni washikaji zangu, ni watu wangu, na Billy ni mtu wangu, kwa hiyo lazima tu nikubali, hakuna namna. Tunamwona Ana naye yuko ofisini, lakini anakumbuka jinsi alivyoenda kwa kina Diba, jinsi mama yake alivyompokea, mama yake Diba alivyompokea. Anakumbuka alivyofika pale nyumbani kwa kina Diba, alivyopokelewa vizuri. Kwa hiyo tunamuona Ana anatabasamu huku akiendelea kukumbuka jinsi alivyofika pale kwa kina Diba. Lakini pia anakumbuka alivyoenda Ghana kwa kina Bobo na jinsi shangazi yake Bobo alivyompokea. Tunaona anakumbuka yote. Ana anakumbuka shangazi yake Bobo jinsi alivyompokea vibaya kwa maneno mabaya, yani anakumbuka yote. Tunaona ya kwamba yani anaweza kufikiria jinsi wakina Bobo walivyompokea vizuri, jinsi wakina Diba walivyompokea vizuri na kina Bobo walivyompokea, shangazi yake Bobo alivyompokea vibaya. Kwa hiyo tunaona anayakumbuka yote. Tunakuja huku kwa profesa, tunaona anamwambia Mr. Thomas, yani nahisi Maria anaona kama vile ninamtania. Anaona kama vile ninamtania, lakini mimi ninamaanisha yeye hawezi kuolewa na Frenki. Mr. Thomas anamwambia, ila mimi kuna kitu hapo nimeshangaa, kwa nini unampa wiki? Wiki ya kazi gani ya profesa? Wiki wana majukumu gani? Nini wanakifanya kwa wiki? Yaani hili jambo linatakiwa limalizike kwa jambo moja tu, kwa haraka. Mr. Thomas anamwambia hebu ongea na Frenki. Profesa anamwambia Frenki nimeongea naye na nilimuuliza maswali yangu yote Na ninavyowaona mimi naona kama Frank anampenda sana huyu msichana, maana alimsifia sana. Mr. Thomas anasema tatizo ndio hilo. Yaani profesa, shida ilipo ndio hapo. Frank amedanganywa. Frank ameaminishwa kwamba yule mwanamke yuko sawa kweli kweli, lakini yule mwanamke ni muovu. Yaani Frank anapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Yule binti ni balaa, yaani hafai. Tunaona kwamba Mr. Thomas yani anagongelea msumari kwamba Maria hafai. Tunaona kwamba Mr. Professor anasema ndio maana nimemwambia Maria amuache Frenki. Tunaona Thomas anamwambia hapo, mzee mwenzangu, utakesha, utakesha mno kwa hawa vijana kusubiri Maria amwache Frenki. Mbona utasubiri miaka? Anamwambia haiwezekani. Anamwambia haiwezekani profesa, wewe mwenyewe umekiri kwamba Frenki anampenda sana Maria. Anamwambia mimi nina ushauri na ninakwambia ushauri wangu uchukue, haki ya Mungu ufanyie kazi, na ukifanyia kazi pasavyo, siku moja dakika moja kwisha. Tunamwona pia Vivian anamwambia Maria, kwani imekuwaje? Maria anamwambia yani hali yangu inazidi kuwa ngumu, sijui hata nifanyeje. Vivian anamwambia kwani profesa amesemaje? Maria anamwambia shoga yangu, nimepewa wiki moja niachane na Frenki, la sivyo maisha yangu nitayachukia. Hayo ndio maneno yaliyotoka kwa profesa. Vivian anasema ui, Mungu wangu, Maria kweli? Mr. Thomas huku anamwambia profesa, ushauri wangu mimi kwako, nataka umwambie Frenki kweli, yule ni mwanaume, yule ni kijana wako, mwambie vitu vyote unavyojua kuhusu Maria, usifiche chochote, muite, mwambie bwana mdogo, njoo kaa hapa, tulia. Kisha mwambie pole, mwambie bwana mdogo, eneo ambalo umeingia sio sahihi kabisa, usimfiche. Yaani mwambie ukweli wote, usiwe na kona, ninaamini atakusikiliza. Thomas anamwambia mwambie ukweli, mwambie kwamba kipindi mimi ninateseka na stresi za mama yako, Maria ndo alikuwa mama yako mdogo. Yaani mimi mama yako kipindi alipokuwa ananisumbua, sehemu ambayo nilikuwa napona mimi nilikuwa Maria. Anamwambia profesa, lazima unaona kabisa kwamba haitakuwa sawa, lakini mimi nakuambia hiyo ndo dawa. Kama hautaweza kutoa kubwa kama hili, lakini hata uwape muda gani hawataachana, hawaachani. Mimi niko nimekaa hapa. Profesa, usiache kitu, mueleze ukweli wote, mwambie kabisa huyu binti ni mshenzi, anajificha kwenye roho ya kilokole, lakini ana mambo mazito. Mwambie ukweli wote kabisa. Mr. Thomas anamwambia profesa, mwambie kijana wako ukweli, mwambie ukweli wote. Hamwezi kuingiza laana kwenye familia yenu. Mwambie ukweli wote unaojua kuhusu huyu binti. Tunamwona Vivian anamwambia Maria, mbona mnanichanganya? Mbona hili swala ni zito? Maria anamwambia, yani Vivian wewe acha tu. Na mimi sijui hata namwambiaje Frenki, namwanzia wapi Frenki? Alafu mbaya zaidi, Frenki sijawahi kumpa hata penzi. Yaani ninafikiria kwamba nitaanza vipi kuongea naye kuhusu kuachana naye. Vivian anasema, he, unasemaje? Hujawahi kufanyaje? Hujawahi kumpa hata penzi? Maria anamwambia, kama ulivyonisikia mamdogo anti, sijawahi hata kumpa penzi Frenki, maana nilikuwa najiona ndio hivyo mlokole. Tunaona Vivian anashangaa, anasema, he, haya makubwa tena. Maria anamwambia Vivian, anamwambia yani kila nikimwona Frenki nazidi kuchanganyikiwa, yani nachanganyikiwa, sielewi hata nafanyaje. Vivian anamwambia nakuelewa rafiki yangu, nakuelewa sana. Lakini pia tunamuona Mr.
Thomas bado yuko na profesa. Tunaona kwamba profesa anamwambia Mr. Thomas anamwambia hili swala wewe unalichukulia ni dogo, lakini sio rahisi kama unavyoliona. Yaani nitaanzaje kumweleza kijana wangu kama hivyo? Sitaki kijana wangu nimchanganye. Anamwambia hili swala usilichukulie dogo, hili swala ni kubwa. Profesa anasema mapenzi yao ni makubwa sana, kwa hiyo inabidi niende naye taratibu. Profesa anasema hili ni swala dogo sana, mimi nitalimaliza bila tatizo lolote. Mr. Thomas anasema haya sawa. Mr. Thomas anamwambia profesa, lakini najua utakuwa umenielewa. Tunamwona Mr. Thomas anafika kwa Vivian, anamwambia Vivian, Vivian, mimi natoka, lakini mwambie rafiki yako anitafute. Asiponitafuta mimi nitamtafuta. Alafu pia mwambie rafiki yako kwamba hali ni mbaya, ahangaike, la sivyo ataaibika, ataumbuka. Tunakuja huku nyumbani kwa Semeni, tunaona kwamba Idi anafika nyumbani, Semeni anamfungulia mlango. Tunamwona Idi anamwambia Semeni, nipatie maji ya kunywa. Tunaona Semeni anampa maji ya kunywa Idi, na pia tunamwona Idi anamuuliza Semeni kwamba vipi, wakina mama wako wapi? Semeni anasema wametoka tangia asubuhi, sijui wameenda wapi. Idi anasema afadhali sasa, lakini nataka kuongea na wewe. Nataka kuongea na wewe kwa utulivu kabisa. Anamwambia sawa. Tunaona Semeni alikuwa amesimama, anaweza kukaa kwenye kochi. Anasema sawa, nakusikiliza. Idi anamwambia tena, nataka unisikilize kwa makini kabisa. Hayo mazungumzo ni mimi na wewe, sijui unanielewa. Semeni anasema sawa, nakuelewa. Tunamwona pia Maria amepeleka maziwa kwa Frenki. Tunaona anamwambia Frenki karibu, anaweka maziwa mezani, anamwambia Frenki karibu. Frenki anamwambia asante mke wangu mtarajiwa. Anamwambia kila nikikuona tabasamu langu linazidi kuongezeka zaidi. Maria anasema kweli? Frenki anasema tangia siku ya kwanza nilivyokupenda. Hebu kaa hapo uniambie kwamba baba alikuwa anakuambia nini? Maana na mimi amenikalisha leo asubuhi asubuhi balaa. Je, Maria atamweleza Frenki alichoambiwa na profesa? Usikose kufuatilia hapa hapa kwenye Kiswahili TV. Na pia usikose kufuatilia mambo mengine yote yanayoendelea hapa Kiswahili TV. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba una subscribe channel hii kwa ajili ya habari mbalimbali.